Hizi ndio mindset saba za umaskini. Ukipatana na mtu ako hivi, ebu hepa kabisa na tusiwafanye your friends, okay? Mindset ya kwanza ni tangwa victim mindset. Ushaipatana na mtu ambaye anakuambia, sasa unajua ni serikali, kama tungechagua Raila mambo ingekuwa sawa, I think hata afadhali hata Uhuru, hata afadhali ingekuwa hivi, ama sisi Waafrika tumeonewa, tumeibiwa, tunafanyiwangwa. My friend, ukipatana na mtu kama huyo, ebu hepa. Two, ni mindset inaitangwa entitlement. Yaani mtu anakuanga entitled. Umeajiriwa juzi kwa kampuni, hata hujamaliza miezi 3, umeanza kufikiria, oh, mbona CEO analipa hizo pesa zote? Mbona aki seriously, mbona wanatuanzia na 10? Si tulie tu. See, nobody cares about you. That's a reality. Now, the earlier you accept this, the better. So the reality, usiingie mahali na hiyo entitlement mindset. Tulia. Nakumbuka wakati niligraduate, niliandikianga wazazi business plan ya 150K. Yeah, money funds. Mnajua nyinyi hata hakuna jobs, mara mwenyewe. Then naambia, my friend, hata hajaona degree wewe unatuambia tukufund. You get the thing. Ni kutoka mahali ukiwa na mindset ya entitlement. Kwa mfano unakuja kwa inbox yangu na text, "Good Joseph, ha, I'm your follower, I'm your subscriber, I do everything, I'm your number one." The moment inaanza kuona text kama inajua huyu mtu tutasumbuana. Aya, then mnaniambia hapo hivyo chini. So, okay, fine. Nilikuwa nataka aje, hebu nielezee how unaweza buy shares, ninunue everything na niko Qatar, naweza fanya aje? And then nakwambia, okay, fine, wow, that's amazing. Thank you for watching my videos. Okay, services zangu na kuoffer two ways. Kuna zenye ni za free na kuna zenye za kulipia. Za free ni zenye unaona kwa social media. Hapa, if you want me to tenga my time ni kutake through step by step, huwa nalipisha hivi na hivi na hivi. Ai, unanilipisha aje? Mimi ni follower wako, mimi ni subscriber. See, hiyo ni entitlement mindset. Mbaya sana, my friend, umaskini utakugonga venye hujawahi ona. Hata uende uombewe, uwekewe miguu, uwekelewe mikono, uproclaim nini, hakuna. That's a very bad mindset. Na hata ukienda kuomba kwa Mungu, mtu endagi na entitlement. Unaendaga unanyenyekea, unamwambia, Mungu, najua nimekosea, nisaidie hivi na haya. Ya tatu, scarcity mindset. Wale wase wanaamini, manzi hakuna do, hakuna do. Hii Kenya ina do, hakuna do. Sijui flow ya hii town hakuna do. Hiyo ni mindset mbaya sana. Unaniambia hakuna do, wewe umeenda sijui Kilimani Kileleshwa, umechelewa tu kidogo na ka traffic pale ST, ama Red Hill Road, uone zile gari zinapita Kiambu Road, hiyo Limuru Road. Wewe umepita, unaona gari zenye zinapita hapo, unaniambia hakuna do aje? Hiyo ni scarcity mindset. Wewe ndo hauna, si ati hakuna. Hiyo formula yenye una apply ya do, wewe ndo hauna. Wewe ndo una apply ya formula wrong. That's a reality. Kuna msee najua hajaitoka hii nchi na ni millionaire na billionaires. Na si lazima ameshaingia kwa politics, cause unajua hivyo ndo nataka kufikiria ati ni wash wash. Then unaanza kufikiria ati msee akipata do ni wash. Hey, Kenya yawa. Aya, number 4, consumer mindset. Wewe ukipata na tu na do, wewe ufikiria tu kuconsume. Para tu mimi na do. Yaani nilikuwa na best yangu fulani, tulikuwa nafanya kazi ya kusomeshwa na yeye mahali. Msi angelipiwa tu kwa barabara, tunaenda tu home. Doors inge tu ting ting, you have received whatever. Anafikirianga the next mall, aingie tu afanye shop. Yani consumer, yani hujafikiria, yani hata do hazijakaa 24 hours kwa mikono yako. Wewe ushapata na mzee analipo tu atafikangi home club. Hata uandike resolutions zinakaa aje, uproclaim sijui, hauta make. Si tofauti yangu mimi na pastor wako, anauzianga wewe hope. Hope is a good breakfast but a poor dinner. Anza na hope lakini usimalize na hope, my friend. Pia ukiwa na hope, weka practice huko ndani. Fanya vitu, manage finances zako, manage finances, kuwa financial literate. That's where you'll be able to grow. Number 5, anyway, this is called a salary mindset. Kuna mtu tu akili yake anafikirianga tu job, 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 job. See, university zenye tunaenda siku hizi zina produce, you know what we call them, people who just rely on salaries and jobs and what have you, see your creators. See, when you have that mindset again is a problem. See, what are you supposed to do? Manage your cash. Number 6, comfort. You know, comfort. You don't want to disturb anything. Tufanye hivi, mimi sitaki, mimi niko sawa. Tufanye hivi, wewe, na Nike, we, I don't want that. You don't want to relate with the people who are above you because una feel intimidated. Kaa nao wenye wako above you. Unajua unaweza kuwa maybe ndio umemake maybe let's say half a million. You have a half a million in your pocket na maybe uko ushago mahali and then ukiangalia watu wenye una relate nao wako na thao mbili tatu, so uko na half a million, feel like manze, I have made it. I have made it. Tembea Nairobi, tembea mahali, tembea place, different places, pata watu wako na pesa, utarealize hata 500 uko nayo hakuna kitu hapo. Kuna mtu anatengeneza na hours ama day. The last one is about mindset ya kuwa assured na insured. Ushaona msi anapenda tu kuplay safe, especially mimi wasi wanaitangwa middle income zao wanavaa tu suti suti, wanafanya kazi tao uptown, wasi watu vizungu mingi mingi. Au mkiingia kwa gari akiambiwa kusongea hata hawezi songa, amenyeta tu. So, those people, I don't like those guys, your behaviors na the characters na tabia. Una get? See, these people, they usually have their assured. Hawa ndio wanagongwa na ma insurance policies na watu wa insurance huku. Wanataka kuambia ukikufa uko insured, mtoto kusoma uko insured, everything uko insured. Hakunanga msee na life, hakuna story na kucheza ati risk free.
Kila kitu ni risky. Kuoa ni risky, kukaa single ni risky, kuinvest ni risky, kuto invest ni risky. Hata wewe mwenyewe maisha yako ni risky. So unataka tu kucheza tu safe, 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 safe. And then unashtuka msee anatengeneza bilioni bana, unajua, kai hii life. Hao sio wanatuibia, siku kuibia my friend, you don't wanna try things. Wewe unataka, let me not go there. Anyway, hii video tayari nishaweka kwa YouTube channel. Pia hii unajua utaignore bado. Nikikwambia na YouTube uangalie video zangu, they are more than 700 zinazungumzianga investments. They can change you because I believe we are here to sharpen each other just like an iron does. Okay? Go to YouTube, check Good Joseph, and once ukifika huko, subscribe. What's the importance of that? Utakuwa unajulisha nikiupload videos hapa na hapa kwa TikTok. Follow me for more. Like this video. Number iko hapo hivyo juu kwa profile bio. Hit that number and you can have a conversation with me for just a cup of coffee price. For now, it's a goodbye. See you there.